Hello, Jambo, how are you doing? I'm doing pretty well. Nice to see you. I'm here in Kajiado County, very early in the morning at Nembuya Primary School, our third primary school, promoting the School Empowerment Program. In March 2021, we undertook a baseline study where we identified some challenges that school-going children experience, especially those children in the rural areas from underprivileged families. The challenges that we experienced included lack of electricity. These students are in a day school, and when they go home, they are not able to extend their learning or reading past sunset. They don't have electricity at home, so they are relying either on the lighting from firewood or from the kerosene lamps. And you know, these kerosene lamps remove fumes that are dangerous to their own health. For example, results into challenges in breathing, eye problems, among other challenges. Since these children do not have electricity at home, therefore they are not able to compete with other students in the urban areas with better circumstances, so they end up not performing very well. The second challenge that we identified was lack of storybooks. These students come from underprivileged families and their parents cannot afford to buy them storybooks, because even getting a textbook is a challenge. Therefore, they are limited in terms of creativity, imagination, language competence. They don't have good command. They don't have good command of the English and the Kiswahili language, and they are not able to perform better in the English and the Kiswahili language. The third challenge that we identified was lack of mentorship. There's more focus on academic related content and there's no focus on life skills, non-academic skill sets. The fourth challenge that we identified is that in these areas, there is a lot of cutting down of trees as a source of fuel for cooking. There is less planting of trees, so there is need to plant more trees. There is need to engage the students in the importance of conservation, the importance of trees, so that they can become champions on tree planting and tree growing. The challenges that we've identified can be solved by our School Empowerment Program. The school empowerment programs include, one, we have the AfricanChild BookCampaign, two, we have the mentorship program, and thirdly, we have My Grade, My Trees. On the AfricanChild BookCampaign, we are distributing storybooks, we are distributing solar lights, stationaries, among other learning materials to the students. The teachers, we're also giving them the solar light. On our second program on mentorship, we're able to engage students in various life skills. We take them through various topics such as planning, goal setting, communication skills, time management, leadership, and also we are engaging them on careers. We're able to bring in professions from different diverse fields to talk to them about various careers. And also we are arranging topics, very simple topics on who works on a, for example, who works on a construction site, who works on a hospital, so that they can have a better understanding of various careers in various fields. The third program is My Grade, My Trees. Students are required to plant trees equivalent to their grade. So we're also talking to them about the importance of trees, the importance of conservation. We're also talking to them about the effects of climate change so that they can be more aware on the need to conserve the environment. In June 2021, we were able to launch the School Empowerment Program. The grade 8 at the time had finished their final examination and they had left the school. So the storybooks that were meant for them, they were neatly stored away. So today we are back again. We have new grade 8, so we're going to be wishing them with new storybooks. The grade 7, you're going to be wishing them with geometrical sets, and grade 5, 6, 7, we are going to be following up on the progress of them writing the book reports, looking at it, monitoring, ensuring that they are writing the book reports correctly, because you know they are required to read one book a month. Then they are supposed to write the summary of the stories that they've read, identify new words, new phrases, what are their meanings, among other items. It's really important for us to undertake monitoring and evaluation, ensuring that the program is a success and students are actually preparing the book reports very well. So guys, come with me and let's check on the progress of the students.
Kuja hapa. I think we were here in June na tulianzisha hiyo reading AfricanChild Reading Campaign. Okay. Tumetoka 3 Years experience.
3 years experience.
Okay. So sababu ya kuja hapa ama the reason why we are here is to encourage watu wapate ile mtisho ya kusoma soma zaidi and zaidi na zaidi, na mambo ya kuelewa, mambo ya communication, kuelewa vile walimu wanaeleza, mnafanya zaidi na zaidi na kuwa improved. So tumekuja pamoja na tunajua pia kusoma pia inapatia mtu furaha. Ukisoma story saa zingine weekend imefika, unakaa chini ya mti unasoma kitabu, unafurahia. Na tuseme ati uache kufanya homework ama ufanye kitu ndio usome, hapana. Tunajua Mwenyezi Mungu ametupatia masaa zile zimetosha kufanya homework, kufanya kazi ya nyumbani na kusoma storybook na kufurahisha. Na tunajua siku moja pia mtakuwa writers hapa, tunajua mtakuwa na writers hapa, kutakuwa na walimu hapa, kutakuwa na watu labda wengine madaktari, wengine watakuwa engineers, tofauti tofauti vile vipawa zile Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini chochote tunafanya, reading and writing ni compulsory. Lazima ujue kuandika na kusoma. Hiyo ni muhimu sana. So tunataka ku encourage tutembee pamoja ndio mnaandika hivyo hapo. So kuwasaidia kusoma kuna vitu tutawapatia kama story books, vitabu, tutawapatia mwangaza, solar lanterns, na pia tutawapatia format ya kuandika book report. So ile challenge yetu na tunawatii ni eti mtu anasoma at least one book kila mwezi. Unasoma tu, unasoma kitabu, alafu kuna njia unataka uandike hiyo report.
Hapa ndio unafinya alafu inatoa mwangaza. Maybe kama unataka kusoma kwa meza unaekelea kwa meza ukisoma, ama unaweza hang mahali, si ndio? Ukiwa kwa nyumba ndio kupatie mwangaza, si ndio? Alafu uchunge. Sele unaona kama inaenda kuisha moto unaweka kwa jua hapa, unaweka kwa jua alafu ipate iweze kucharge, si ndio? Lakini uitunze, usiache nje inyeshewe, uitunze kabisa, si ndio? Kuja next time tunapata bado uko nayo, si ndio?
Fungueni hiyo kitabu mpewa.
Kitu ya kwanza utakuwa unaandika ile mwandishi, ile author of the book. No, title of the book, number one. Unajua? Title kama hii ni Stories My Grandfather Told Me, na imeandikwa na Baruch Daniels. Okay, so ya kwanza ni title na book report. Ile ingine ni settings. Saa zingine hii story labda ilifanyika, sijui ilifanyika Nairobi, ilifanyika Mombasa, ama ilifanyika wapi, ama ilifanyika kwa kijiji fulani, utakuwa unaandika pale iko. Umeelewa? So pale when and where. Kama kuna zingine hazitasema ilifanyika Sudan, lakini kuna vitabu zingine zinasema hii kitabu, hii story ilifanyika labda miaka 20 zilizopita ama chochote, lakini kama hakuna ni sawa. Na kama zingine zitakuwa zinasema hii story sana sana itakuwa nasema pale hii story imefanyika, labda ingine ni kwa Amboseli National Park, sijui ni wapi, naona mnyama hapo. Alafu kitu kingine utakuwa unaandika wale main characters. Ndio kile kitabu iko na watu wengi, lakini labda kuna wawili watatu ndio wale main characters. So unaandika jina yao, kuna mmoja anaitwa John, mwingine anaitwa Vivian, na kuna mwingine anaitwa Kevin, na kuna alafu kuna wanafunzi. Sawa? Alafu namba ya 5 utakuwa unaandika summary, ile kwa ufupisho vile umeelewa story. Umeelewa? So that kwa ufupi, so that utakuwa unaandika hiyo summary itakuwa kwa ufupi, so that tukikwambia labda wewe ndio umesoma kitabu hii Stories My Grandfather Told Me, tukwambia kuja hapa utupatie dakika 3, upatie ile hadithi imefanyika nini, hata pengine si hatujasoma, unaweza tuambia kuna yeye nimesoma kitabu inaitwa Stories of My Grandfather, imeandikwa na fulani na fulani, na hii hadithi ni hadithi ya A, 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 kulikuwa kijana alifanya hii, kulifanya whatever. Kwa ufupi, si lazima iwe refu sana. Umeelewa? Bora unatumia vile umeelewa kuandika. Sasa nataka kujua vile nataka kufanya, wewe unasoma kitu, unaelewa Na unaweza andika chini. Sawa sawa. Kama kuna swali unasimama saa yote unamuuliza swali. Alafu kitu ile inafuata utakuwa unaandika kama kuna maneno mapya umejua, new words ile umepata. Labda sikuwa najua neno fulani maana yake ni nini. So utakuwa unaandika mahali chini. Umeelewa? So utakuwa new words, ukipata neno mpya utakuwa unaandika chini, alafu kuna dictionary tumeleta na kuna walimu wengi wengi pia wako hapo, mtakuwa mnauliza hii neno nimepata maana yake ni nini. Na kuna saa zingine unapata msamiati ama kuna kitu mpya imesema au anajua, unaandika chini. Sawa sawa. Pale imefika. Alafu kama kuna kitu umejifunza, kuna hii story, Stories of My Grandfather nimesoma na hii story imesema inasema watoto wanafaa kutii ama watu wanafaa kuwa kama responsibility ama kuna chochote umejifunza, si lazima ziwe nyingi, pia unaandika. Sawa, tumeelewana? Kuna swali yote? Eh? Uliza swali yenye mimi napenda maswali sana. Hata mimi ule anauliza swali mzuri ndo anapata zawadi, si yule anajibu. Sawa, lakini kuna kitu umeelewa ama umeweza kuelewa?
We are back again. Since now the books that you were reading were for class 5, we'll have to give the class 5 the books, then I will give you new books. Yeah. So maybe you can remove your books where you've written a book report.
My name is Hope Naserian and I'm in standard 6. I would like to narrate you a story of Sungura Brother. And Sungura Brother was nicknamed Sungura because his teeth stuck out and he liked to be with more friends, but some pupils don't like him because his teeth stuck out. And Pisho Pencil. Musa was an ordinary boy like others, but he liked chewing pencil and rubbers. But Pisho was a handsome pencil, but people liked him. And that.
Good. Let's clap for her. Yeah.
My name is Tikengo Tila. I'm standard 6. I would like to narrate a book of Siri Hospitalini. Malita alikuwa mvulana mgonjwa ambaye mama yake Bipule alimpeleka hospitalini akatibiwa. Daktari alisema kuwa Malita alikuwa na ugonjwa wa malaria. Aliambiwa kuwa tujifunze kulala ndani ya neti. Salini.
Ulijifunza nini kutoka kwa hiyo kitabu?
Tujifunze kulala ndani ya neti ili tuzuie mbu.
My name is Raria Konjala. The title of the book is Kijiji cha Umoja. Na the author of the book is Hamisi Babuso. The summary of the book is Bindi Kitabu alikuwa akipeana vitabu.
Hapana. Nataka uiseme, usisome kwa kitabu.
Kitabu ilikuwa kijiji cha Umoja na mwandishi ni Hamisi Bagusa. The summary of the book is Bin Kitabu alikuwa akipeana vitabu kwa vijiji vya nyuma nyuma, na siku moja alitembea katika kijiji kingine cha Mlongo. Pahali alikuwa anapeana vitabu visomwe na kubadilisha vijiji kuwa na umoja, kuwa na ukabila.
Ulijifunza nini kwenye hii kitabu?
Funza ukabila huwa ni mbaya.
Tumpigie makofi.
My name is Kanali Kalengo. I'm in standard 7. Mwakili.
Sema ile kitabu umesoma na umesoma.
Mada ya kitabu ilikuwa Karanga Ajikanga. Author of the book, mwenye aliandika ni Boniface Gachuku. Summary, Karanga aliambiwa na mamake aache kuwafuata wavulana walikuwa na ukorofi, lakini hakusikia kwa sababu wavulana walikuwa wanaenda kupiga mbizi na Karanga alikuwa anajua kupika. Na wakienda kuchunga, akiona wengine wakipiga mbizi pia yeye anaenda kuogelea. Nilijifunza kuwa watoto wawe na heshima kwa wazazi wao.
My name is Muson Tali. I have read about the Forever Tree. And the summary to the book is about the king was a old tortoise with a cloud on his back. He moved very slowly. He dreamed about the tree that provide fruit for him.
Okay. What did you learn from the story?
We shall never give up in life.
You should not give up in life, eh?
Yes.
Okay, let's clap for her.
We've just finished the first part of a very exciting program with the students of Nembuya Primary School, where we took them through, we delivered stationery and other learning material, and took them, we went through, evaluated the process of the program of the book report so far. So now we're about to embark on the next phase, where we'll be focusing on terms of the mentorship program. And we have chosen various topical areas that improve their life skills. These are things that are not taught in the normal curriculum. And today we'll be doing communication and public speaking, because we believe that is one of the first key areas that we need to encourage our students. So first we'll embark on a couple of games, just to be able for the students to relate in terms of communication, the importance of being alert, the importance of speaking loud enough and being audible, the importance of being able to listen to each other and just coordinate the whole thing. So we'll do a few games. We'll have a game that we call the Lawyers on the Right. We'll also have another game where we'll be counting from 1 to 30, just to be able to show that we're using a few constraints, but just to make sure that people are concentrating. Then we'll have the broken telephone with action points. All these are just there to emphasize to the students in a very fun way that communication is key, and for them to be able to pick what are the key areas and tips of having been a very good communicator. So after that, we'll be also going into a time where we'll be speaking in terms of one career area. We plan to have a series of career areas, and the first that is chosen today is going to be construction. So it's going to be based on a setup of the day I visited a construction site. We are going to take them through various professions that are available On our construction sites, all the way from the engineer architect all the way to the mason, to open up their mind and for them to see opportunities in terms of future opportunities, but also opportunities in terms of how they can actually strive to reach some of these areas. So we look forward to a very fun-filled day, jumping up and running the children, but most important, to be able to teach them how to become better communicators. And we believe that is going to be a starting point before we move to the next lessons. Thank you so much. So look forward and join us for our next session. Thank you. Hii session ni mambo ya communication. Tulifanya kidogo in June, lakini leo nataka kuongeza kidogo. So we'll have a session of stressing the importance of communication. So we'll have some games. And the first game, the most important thing I want to do is actually all the games, concentration is very important. Nasikiza, so kucommunicate lazima uwe unaweza ongea na unaweza, it has to be audible. So hope ukiongea lazima ule upande mwingine lazima nasikia. Nasikia? Sauti kidogo, sauti. Sauti. Toe sauti hapo. Sasa ndio mambo ya communication. So mwalimu akikuuliza swali kwa ama mzazi akikuuliza swali ama akikueleza kitu, lazima unaongea naye awe anaweza kuelewa ile kitu umesema na asikie ile unasema. So it's important to be audible whenever you communicate. It's one of the main things when it comes to communication. Sawa sawa. The other ni kusikiza vile umesema, imesemekana na kuelewa. Concentration is very important. Sawa? Okay. Wacha tuanze kuhesabu. Umejua kuhesabu kutoka 1 mpaka 30? Kila mtu ambaye anajua kuhesabu. Mnakika? Kila mtu hapa anaweza hesabu kutoka from 1 to 30. Mnakika? Ah, okay. Sawa. Hiyo kitu ya kwanza ni kuhesabu. Kitu ya pili tutasema between 1 and 30, we all know the numbers divisible by 3. Everybody knows that? Eh? Tumefika hapo hesabu? Bado kuna hope iko sawa? Kila mtu iko sawa? Numbers divisible by 3. Will able to put everybody here?
A number that you can divide by 3, like 3 can be divided by 3 by 1. So 6, if you divide by 3 is what?
So yeah, so 9, 12, unajua 15, 18, 21, 24, 27 na 30.
2, bas, 9,
Zote ziko divisible by 3.
Ndio?
Sawa? Okay. Na ile kitu ingine, namba yote iko na 3 katikati. Kama 13 iko na 3 na 23 iko na 3. Kwa sawa sawa?
Na 30.
Okay.
30 bado.
Na 30. So kila mtu ameelewa? So first thing ni kuhesabu from 1 to 30. The second thing unafaa kuelewa, kumbuka, any number divisible by 3, the other one is kama number iko na 3 kama 13, 23, kitu kama hiyo. Sawa? Okay. Na kuhesabu kutoka 1 mpaka 30 ni rahisi? Eh? So ni tukihesabu hata tutamaliza game sasa hivi. Ah, sawa sawa. So vile tutafanya, tutahesabu sote 1 2 3 4, tutahesabu hapo. Ukifika ile namba iko divisible by 3 unapiga makofi. Sawa. So tukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 hivyo hivyo.
9.
Pale iko divisible by 3 unapiga makofi, ile ingine upigi makofi.
Sawa.
Na mwenzako akipiga makofi atatuconfuse, ataturudisha back to 1. Lakini tumesema kuhesabu from 1 to 30 ni rahisi, divisible by 3 ni rahisi, na ile ingine 13 23 ni rahisi kupiga makofi.
Si ndio?
Sawa sawa. Okay, nikipata mtu mmoja anaturudisha back to 0 tutamtoa ndio tuendelee na wengine.
Unakuja hapa katikati.
Sawa sawa. Okay, rahisi, tumesema rahisi kwa sababu 130. Okay.
Swali.
Okay. Sasa tutahesabu pamoja ndio tusikuwe confused, lakini tutaanzia hapo, lakini sote tutasema pamoja. So tunaenda 1 2 3, tuende ka rhythm 1 2 3 4, kitu kama hiyo. Sawa?
Una clap, kumbuke mahali una clap.
Okay. Na ukisikia wazimu anakuclap kukuwa na 2 ama whatever, tunamtoa.
Anaingishwa hapa ndani.
Okay.
Haya.
Sawa sawa. Okay, tutaanzia hapa lakini tunahesabu sote pamoja tushike vizuri.
Haya.
Tuanzie hapo. 1 2, tuhesabu sote, tunasikia sauti, tuende sauti.
1. Lakini tunaenda 1.
Communication lazima unaongea audibly. So nilisema hope nasikia sauti yako isikike na usikize kila mtu. Toa sauti, toa sauti. Tuanze.
Umeshika? Okay, tuanze. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kuna wazimu wanarudisha back to 1.
13.
Tuanze tena 1. Kuna mtu hata nimesikia mtu 11 ana clap, sijui ni nani.
Kuna
Mali nimesikia mali hapa 11 na
ukiangalia kwenye anakaa clap inasema anakaa katikati, sawa? Haya.
Okay, sawa tuanze tena. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Sio 13 watu wengi kupiga makofi.
13, 13. Haya.
Okay. Kumbuke ni 13 tunapiga tena makofi na 23.
Si ndio? Ile kitu iko na.
Sawa, tuko sawa? Namba yote iko na 3 kama 13, 23, 30. Nilikuwa nataka mpaka 100 lakini nilikuwa na tutamaliza, tutakaa hapa mpaka asubuhi. Lakini tuanze tena hii kazi.
Tuanze.
Okay, tuanzie. Tutafanya makosa, please unakaa unatoka nje, si tuendelee. Hatuwezi kaa hapa siku yote. Okay. Communication, concentration important. Tuanze tena. 1, 2, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
The purpose of the game, mambo ya concentration is very important. Listen. Mungu alikuwa anajua mbona alitengeneza mdomo moja na 2 ears. So it's important. I wanted to train you that it's important to listen to the instructions, to listen to somebody that's speaking to be able to communicate properly. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Unafaa kusikiza na uconcentrate, usikize vile mtu anasema. Sawa sawa. Nyingine basi. Kuna mtu hapa ameenda kotini? Have you gone to court? Yote hapa. Mnaandika. Okay, kwa koti wa kuna judge. There's a judge na kuna wakili, there's a lawyer. Then there's a person who is accused of speaking. But in court, usually the person who speaks on our behalf is the lawyer. Umesikia? Ukiuliza kitu, judge akiuliza swali, kama anauliza Hope jina yake, wakili ndo anajibu. Ana speak on your behalf. Tumeelewa? Sawa. Then the judge, the lawyer is always on your right. So the person on the right is the lawyer in this game. So ule mtu right, kila mnajua right yake ni mkono gani? So the person on your right ni wakili wako. Sawa, umeelewa? So nikikuuliza swali, ule najibu ni wakili. Your lawyer is the one who speaks. Sawa. Lawyer, ukipata lawyer amezubazuba, kwisha wewe umefungwa, kuna mahali unaenda. Na ukipata lawyer aongee ama ukiongea unafungwa pia. Ile inaitwa contempt. Sawa sawa, umeelewa? Listen, they are very simple questions, lakini nataka tu concentration is most important thing. Sawa? Okay, tuanza polepole. So nikuuliza swali, ule nani anajibu?
Lawyer.
Lawyer. Na lawyer iko on the right. Sasa nikianza kama hapa. What is your name? Nimesema kwa koti ule anajibu ni person on the
Nani anajibu? Hope ndiye anajibu.
Hope lawyer wako ndiye anajibu.
Hope ndiye anajibu.
Sasa nyi wawili mnaongea.
Umeelewa? Kuna swali yote? Any question? Kama hujaelewa unasema vizuri sana. Kwa hii game tunacheza, ule mtu anajibu, the person who answers on your behalf is the person on your right. Your lawyer. Tuko kotini. Tuko kotini. So nauliza kitu, alafu wakili ndo anajibu. Usijibu, uliza others ukijibu, unaweza fungwa ndani. Inaitwa contempt of court. Haufai kuongea kwa koti mpaka uulizwe. Sawa? Okay. Nifanye trial nyingine. Sawa. What is your name?
Sipi.
Okay, sawa. Tumeshika? Okay. Sasa mimi ndio judge. Kutoka sasa hivi, sikizeni. Koti imeanza. Koti imeanza. Sasa chochote nikisema ni koti imeanza. Imeanza. What is your favorite food?
Haya.
Hii swali ujibu.
Sasa tuongeze kidogo speed.
Eh.
Ongeza whatever. Ongeza whatever kidogo.
Unajibu haraka.
What is your favorite sport? Yeah.
Nilikuwa nasema tuongee pia sauti pia ule wanasikia ndio hata pia afurahie.
Sauti. Sauti nasema.
Sawa sawa. Okay. What is your name? Nimesikia lakini sauti please. Sauti.
Sauti, sauti.
Ama mimi nitasimamia hapa mbali.
Sauti, mtu aseme kwa sauti.
Sawa. Tuseme kwa sauti. Okay. What is your favorite sport? Football. So the earlier unajifunza skills za good communication, itakusaidia kwa maisha yako. Then a lot of public speaking. Nimeona vile tumekuwa tunafanya book report, quite a number of students wali manage kupatia hadithi, walikuwa na confidence ya kuongea pale mbele ya their fellow students and talking about the book they read. Some of them require a lot more work to be done, but hiyo tutasaidiana hapo. So it's important, issues of public speaking na communication. I wanted to speak about careers ama opportunity ya kwenda kwa construction site. Kuna mjengo tutatengeneza hapa karibu, nataka mtembee muelewe, lakini kuna different types of construction sites. Kuna some sites labda ni building inatengenezwa kama ni shule, kanisa, ofisi, different ama manyumba. Kuna different kinds of construction na kuna wale wanafanya kazi kwa hiyo construction site. So there are different careers, people, experts who work in those construction sites. The other one can be a road project, can be a water project, can be electrical project, labda kuna waya stima zinakuja kama zile pale. So there are different kinds of projects. And what I want you to be aware of and give the abilities, assuming one day you get a chance to write a composition about the day you visit a construction site, who are you going to meet there? I mean, just to be able to understand who works there and to be able to write a report. So when it comes to buildings, usually you have somebody called an architect. An architect is the one who listens to labda Hope ama mtu mwingine anataka kutengeneza nyumba ama anatengeneza kitu, unaambia nataka this kind of facility, labda iko na this number of rooms, this kind of facilities, alafu mtu anakuchorea kwa ile nyumba yako hapo. So kuna architect is the person who draws the first concept kwa ile idea yako anaweka kwa karatasi. So an architect inapatikana kwa pale, ndo mchoraji wa kwanza. Alafu kuna ule anaitwa surveyor. Surveyor is also an important person. Surveyor with the instruments. Akikuja kwa hii shule, with the instruments they're able to plot, draw the whole school on a piece of paper. So they can, with the instruments, they can be able to read how far it is and be able to transfer that information on a piece of paper. So ni surveyor anakuja kufanya kazi yake. Alafu wale wengine wanakuja kufanya kazi kwa construction site, na mtakuta nao siku moja kama ma engineers, lakini engineers ni wengi sana. In terms of careers ziko nyingi sana, there are many opportunities. Unajua wengine wanataka kuwa walimu, wengine wanataka kuwa whatever. Lakini it's good to know what happens in the whole world. But the most important thing, you have to work hard and strive to reach your goal.
Is Mary. I'm a parent here at Nembuya. I have a son at class 5, and I appreciated that he have been given a solar lamp, and he can now be able to read well at home. There before, we were using a kerosene lamp, whereby it is somehow dirty. It has got some smoke, which interact with our breathing. And now I thank for the lamp because he can be able to read well, to clear the homework, and also to have the fresh air.
My name is Hope Naserian. I am in Standard 6 and I am in Nembuya Primary School.
My name is Nango. I am in Standard 8.
Kwa majina naitwa Kanali Kalengo.
Niko katika darasa la saba.
Kwa majina naitwa Raria Konchela, niko katika shule ya Nembuya Primary School, niko katika darasa la saba.
I have been given two books, Sungura Brother and Pisho Pencil. In Sungura Brother, I have learned that we are beautiful and wonderful made. And Pisho Pencil, I have learned that you don't need to eat pencil and rubbers. You have to keep them well and use them in other things.
I have read two books, The Forever Tree and Joseph Letter. The book of Forever Tree, I learned that we shall not give up in our life.
Nimesoma vitabu viwili. Ya kwanza inaitwa Kijiji cha Mbeba Dume. Ya pili ni Kaanga Jikaanga. Nimesoma kwamba watoto watii wazazi wao.
Nimesoma vitabu viwili, Kijiji cha Mibabe Dume na Kijiji cha Umoja. Nimejifunza kuwa ukabila huwa ni mbaya.
When I grow up, I want to be an actor. And when I need to be an actor, I have to talk in public and I have to concentrate well in my studies and I have to read more books.
When I grow up, I want to be a doctor.
Nikiwa mkubwa napenda kuwa rubani.
When I grow up, I want to be an engineer.
I have read more books, and in those books, I have read title of the book, author, character, summary, and the new phrases and the meaning of the new words, and I have discussed why, what, and how.
Today I have learned that we should listen and be attentive.
Leo nimejifunza umuhimu wa kuwasiliana vizuri. Nimejifunza nafaa kusikiliza kwa makini.
Love plant trees because trees give us shade, they give us medicine and they bring rain.
We are planted trees and we are taking care of them by watering them.
I love planting trees and I love watering the trees.
My name is Caroline Ramaita, the Deputy Head Teacher, Nembuya Primary School. Today we had a visit from 3Es Experience. They were on a follow-up of the African BookCampaign. I can say that at first the learners didn't, most of them didn't have interest of learning or even writing the book summaries. But for now, they are able to write the reports and they are building interest. They now have interest of reading the storybooks. So I can say maybe we are going to continue to make them read the books. They are building interest. They are able now to write the summary of the book. They are able to narrate what they have read in the books. So we are doing well. Thank you. First, when the 3Es Experience came, they came with solar lanterns. They issued them to the pupils and also to the teachers. You find that in this school there is a teacher's quarters and there is no electricity there. So the teachers are now using the lanterns, and the lanterns have really helped them at night. We were able to plant quite a number of trees. The trees have really grown, they are doing well, and I believe very soon the school will be, there'll be a forest.
We are happy to have undertaken monitoring and evaluation on the progress of the school empowerment programs. We are happy to find out that on the AfricanChild Book Campaign, the children are actually reading the book, preparing book reports, and exchanging those books to other students so that they can have a chance to go through the books. We are really happy with the support that we get from the teachers in ensuring that the children actually prepare these book reports. Also, we've managed to speak to some of the parents of the students in this school, and we are happy that the parents are supporting the children, ensuring that these children are using the solar light past sunset for them to read more books and even do their revision. We are really excited about that. On the My Grade, My Trees, our trees have actually survived. All our trees have actually survived that we planted in June of 2021. We are now on the first The children, the students are watering these particular trees in the evening. We are so happy to see a wonderful progress. Also, we took the children through a mentorship program. We spoke to them on communication skill. We engaged them in a two physical exercise about importance of being attentive, communicating very well, maintaining eye contact. So that was really nice. And also we took them through on careers in the construction field, who works in a construction site. And after the talk, they were able to mention a few professionals who work in a construction site. So that was super, super amazing. If you're interested in checking out some of the work that we are doing in other fields, you can check us out on our various social media handles. We are on LinkedIn, Twitter, Instagram, Facebook, under 3Es Experience. We are also on YouTube. This video is on YouTube. Make sure you like this video, share this video, and subscribe to our YouTube channel. I'll see you on the next one. Bye-bye.